Kali wa Simba au Kali Jackson, ni mnyama, unyama ni mwingi. Tunaanza na vikombe na tunamaliza na vikombe. Huu ni mwaka wa urejesho kwa wana Simba wote. Mwana Simba anayependa Simba, kauli yetu ni kwamba ni mwaka wa urejesho, kurudisha tulichokipoteza kwa miaka miwili mfululizo. Tuna kikosi kizuri, sema plani ya kocha ilikuwa ni kuwa press Yanga na kuhakikisha wanafanya makosa afu sisi tunayatumia kupata magoli. Plani A ikafeli, lakini kwa sababu tuna mbinu nyingi, unajua master ana mbinu nyingi za kupiga nazo, au sio bana? Tukaacha mbinu mama ya matuta. Kwa hiyo inaitwa Simba ya matuta kwenye mechi za mtoano na fainali. Tunarudi NBC. Tunawaambia watani wakae kwa kujipanga, watulie. Nesi anapochoma sindano watulie, wasijitingishe, itakatika sindano waambie. Kwa hiyo hii ndio Simba, unyama ni mwingi, tumepoa, tuko vizuri. Mashabiki wa Simba sasa hivi mechi za Simba wapandishe kiingilio, yani bei kama huku ni 5,000, Simba hiyo shilingi 10,000 au 8,000, kwa sababu kuna mafundi, kuna kina Onana, umeona kuna Jean Baleke, Konde Boy, umeona Chamaloni, ukuta wa Yeriko, mtu mzito, mtu mkubwa. Jana kaificha forward yote ya Yanga, forward line. Umeelewa? Lakini hata Kennedy kacheza vizuri. Kwa hiyo tunawaambia Simba unyama ni mwingi, msimu ni wetu, wajipange, hawapati chochote. Na tuna michuano mikubwa ya Super League. Haya ni mazoezi, tunapasha pasha tu. Watusubiri. Tuko vizuri, unyama ni mwingi. Popote ulipo shabiki wa Simba, kunywa soda, kunywa kahawa, ukimwona Ahmed Ally anapita, analipa.
Official Lugombo Yanga, ndio mimi hapa. Kwa mpira jana ni kama tulikuwa tunatambulisha kikosi, kwa sababu mara kwanza tutaka tutambulishe na First Born. Akitumeona First Born wazee Chamanzi wa Lamba Ice Cream, kwa yao ni ya chini sana, kwa sababu no sweat, tutakuja kustart kwa mtani. Lakini mtani alikuja na shida, ana njaa vikombe. Kusema njaa vikombe tatulia nayo, kuna miaka mitatu ya kusubiri vikombe. Sasa hii ni ngao, wenyewe anaita kikombe. Tunauliza mwanzo kabla ya game, kabla tujakutana, hii ni ngao au kikombe? Wakasema ni ngao. Sasa hivi tumewachia juzi jana, waita hii sio ngao ni kikombe. Lakini tunawaambia hivi, sisi tuna timu ya vikombe, sio ya ngao. Kwa hiyo tuko hii tutawachia Zanzibar kule Mapinduzi, wajipange tu. Si hatuna mpango, tunaachia. Tunawaambia hivi, huyu Gamondi sio Lenabia. Huyu ni kocha wa klabu bingwa, na hii tunaenda moja kwa moja klabu bingwa. Yaani huko kote huku, sio ligi kuu, kabati lipo na liko wazi. Sijui ukiongea si Azam, mlango uko wazi. Ila tu ngao si kitu gani kule wote tunawachia mpaka Zanzibar fresh. Tunasemaje? Ndio tumeanza tukutane ligi, kwa sababu sasa hivi ulimi tunatoa pumzi, umeelewa? Hii juzi tukutane kwenye ligi. Wenyewe walishangilia usajili, si wakisikia si nani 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 banana. Sikia hey! Tukasema sisi hatushangilie nani usajili. Sisi tunashangilia uwanjani. Sisi tunashangilia kwenye ligi na vikombe. Kwa walishangilia walimaliza, na sisi ndo tunaanza sasa kwenye ligi. Hivyo tu.
Jina naitwa Mr. Bakari Maulid Ramadhani. Mimi ni mshabiki wa Yanga, yani mshabiki wa Yanga kindaki ndaki. Na kwa mpira wa jana, kwa upande wangu mimi nimefurahi sana kwa sababu kilichotokea pale ni lile kombe, yani halina jinsi, lazima liende sehemu. Lakini kwa mpira ukiangalia dakika 90 jana nimeiona Yanga ambayo nayohitaji mimi kwa upande wangu. Ni Yanga ambayo inazuia vizuri, Yanga ambayo katikati inacheza mpira vizuri na Yanga ambayo inapanga vizuri mashambulizi. Isipokuwa Yanga kwa sasa hivi ina weakness moja tu. Na weakness imetokea kwa sababu Fiston Kalala Mayele alikuwa ni striker mzuri sana katika klabu yetu, lakini yeye ameondoka. Sasa nafasi ya kulipesi yeye kwake ndio changamoto. Kwenye hilo mimi nina ushauri pia. Naweza nikamshauri kocha Gamondi asimdharau Dogo Mzize, amwachie kwanza nafasi na yeye acheze, kwa sababu kwa upande wangu namuona ni good striker. Hata mwaka jana alikuwa anakosa nafasi kwa sababu ya uwepo wa Mayele, lakini nina imani kwa motion anayokwenda nayo, kama atapata nafasi mara kwa mara atakuwa ni the biggest striker na the good striker katika hii timu.